We nani? Mwandagasia?
Mwakilembe vipi bwana, vipi?
Ah, safi bwana, amani huko?
Amani amani kama mbinguni kama asemavyo Santiago, lakini huko huko mashariki mwa dunia, mashariki mwa dunia wameendelea kumalizana.
Eh. Mm.
Mimi ni nani Mwakilembe niwapinge?
Mm.
Natamani sana, natamani mno kwamba vita vingeisha jana, lakini sasa mimi ni nani niwapinge?
Eh.
Wale wanajua kuliko mimi, wana uwezo kuliko mimi, wana akili kuliko mimi. Mimi ni mjinga mjinga fulani tu huko ambaye sijui kinachoendelea. Ni nani mimi niwapinge Mwakilembe?
Eh.
Eh? Niwapinge mimi ni nani bwana?
Ehe.
Wanasema ardhi ni ya kwao, watafia kwenye ardhi yao. Mimi niwapinge kufia kwenye ardhi yao?
Mm.
Eh? Wanasema hii ardhi ya babu zetu, tutaua mtu hapa. Mimi niwapinge? Ndugu yangu amesema ardhi ya babu zao.
Mhm.
Moja makosa makubwa. Unaona mgogoro unaoendelea Urusi na nani?
Na Ukraine.
Nani mimi niwaambia watu na nitaendelea kuambia, haijalishi watanionaje.
Mm. Mhm.
Mwakilembe, Urusi kama Urusi na Ukraine
Yeah.
wamekufa watu 700 na zaidi, sawa.
Mm.
Lakini upande wa Israel mpaka sasa hivi tunazungumzia 2,000 kwenda 3,000 watoto, tunazungumzia 5,000 wamejeruhiwa vibaya, ambao watakuwa ni vilema wengine wa maisha.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Usiende kuwa raia. Taratibu za Umoja wa Kimataifa zinasema
Mm.
vita ni mwanajeshi na mwanajeshi,
Mm.
ni mwanajeshi na mwanajeshi, ndio vita.
Yeah.
Kama unavyoona kule nchini wapi? Nchini Ukraine raia waliambia ondokeni, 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 ondokeni. Raia wakaondoka, mzee beba virago Poland, wengine kaenda Umarekani, wengine wakaingia si wapi, wengine Moldova, wengine kwa sababu wameambiwa ondokeni. You must understand.
Mm.
Wewe unaambiwa ondoka, unaambiwa ondoka, ondokeni, kuna ondokeni hapa.
Mm.
Mimi baba yangu alizikwa hapa, mama yangu alizikwa hapa, bibi zangu hapa, msikiti wangu uko hapa, kanisa langu liko hapa, mimi hapa siwezi kuondoka, nitafia hapa.
Mm.
So unafikiri ni nini sasa kinafuata?
Mhm.
Umeshajiwekea maagano. Do you think what is next?
Mm.
Sehemu ni hatari, umeambiwa ondoka. Haijalishi aliyekwambia ondoka ni nani. Aliyekwambia ondoka ni adui yako, ambaye hakupendi, ambaye hakutaki, anakufanya njama akumalize, ndio aliyekwambia ondoka.
Mm. Mm. Mm.
Amekwambia nyie raia ondokeni katika maeneo ya vita.
Mhm.
Tunapiga hapo, tunakuja kupiga hapo, tunakuja kupiga hapo, ondokeni hapo, tunakuja kupiga.
Mm.
Na mimi hapa, mimi bwana sasa hapo mimi naondokaje sasa hapa?
Mm.
Mimi naondokaje mimi bwana, mimi hapa siondoki bwana. Mimi bwana hapa, mimi mtaniua. Do you think they will let you live?
Mhm.
They will never let you live. Sababu anayekuambia hivyo ni adui yako.
Yeah.
Anayekuambia hivyo umeshamjeruhi na yeye pia. And they've been fighting for many years. They will never let you live.
Mm. Mhm.
Utakuwa banishi tu.
Ndio.
Watu wa Gaza 1,100,000, ondokeni.
Mm.
Na hili ardhi sio kwenu bwana, mnatuonea bwana, hatuwezi, mnatuonea bwana, ondokeni. Hii ardhi bwana
Mm. Mm.
Vita sio maneno Mwakilembe.
Yeah.
Mimi siko upande wowote, mimi nakupa tu the facts. You must live.
Mhm. Mhm.
Give the dog its path.
Mm. Mm.
Tuna mbwa anakubokea, mzee anakubokea, anataka umpishe njia, mpishe wewe pita. Yaani wewe kaa pembeni, sio sasa mimi ni mla mbwa unanibokea. Mpishe.
Mm.
Funika kombe, mwanadamu apite.
Mhm.
Ugomvi wa Urusi na Ukraine wanapewa wanajeshi kwa wanajeshi.
Mm. Mm.
Bakhmut ilivyokuwa imeingia vitani, nobody was there.
Mhm.
Hakuna raia aliyokuwa pale.
Mm.
Waliondoka wote. Bakhmut leo wana watu wangapi? Zaidi ya 70,000 kwenda 80,000.
Mm.
Bakhmut yenyewe. Donbas. Donbas watu milioni 5 ndio wakaingia Urusi.
Eh. Mhm.
Wametangaziwa wenyewe hapo. Sasa sikilizeni. Hebu ondokeni hapo.
Eh.
Sasa ukiingiza ajenda zako za kiimani kwamba nitaondokaje hapa, hapana. Imani ni imani.
Mm.
Dini ni dini jamani. Kuna vita ni vita.
Ehe.
Ulimwengu umebadilika. Binadamu wa sasa waangalii mambo ya kiimani.
Eh.
Mambo ya kidini hawaangalii sana. Wanaangalia uhalisia uliopo. Ukizingua na kupiga na kuua, they don't care, nobody cares.
Mhm. Mhm.
Hakuna anayejali, hakuna anayekujali wewe ni nani.
Mm.
Hawaangalii historia yako, hawaangalii dini yako, hawaangalii umetoka wapi, hawaangalii wewe ni nani. Ile inapokula inakula tu, wanakuua na wanakuzika.
Mm.
Very simple.
Mhm.
Umoja wa Mataifa unakaa pale, jamani, acheni. Umoja wa Mataifa huwezi kuja kukubeba hapo ulipo.
Eh.
Nini ICC hawezi kuja kubeba hapo ulipo.
Eh.
Sawa? Kongo nilikuwa nasikia asubuhi Kongo 200,000, watu 200,000 wamekimbia makazi yao. Kongo hapa.
Ah, hey.
Kongo hapa nyumbani kwetu, Kongo hapa Makerembe, Kongo hapa watu 200,000
Mhm.
wameacha makazi yao, 200,000. Serikali ya Kongo imeingia imesema jamani, acheni vita, eti inawaambia inasema yenyewe imeacha kupambana na nani? Na M23.
Eh.
Lakini vijana wa Kongo wamesema no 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 no.
Mhm.
Nyie mmeshindwa eh. Nyie mmeshindwa eh. Mmewashinda M23 hawa. Wapo vijana Kongo wameamua wameshika bunduki, vijana wa Kongo.
Du.
They're fighting for their land.
Eh.
Huwezi mkimbia adui, fighting for their land.
Eh.
Lakini na vita vya kuviziana viziana, watu 200,000, watu 200,000 wangebaki wangefanyaje? Wanafikiri wangeachwa.
Wangeuliwa wote.
Na juu jana tu wenyewe jana tu hapa tunapozungumza, kundi la ADF limeua watu karibia 23.
Eh.
Kongo hapo. Give the dog its path. Kwani ni shilingi ngapi? Vita ni maandalizi. Kuwa mpole, jenga nchi yako, jenga uchumi wako, jenga jeshi lako bora for 20 years, 30 years to come.
Eh.
Lianzishe.
Mhm.
Kipindi ambapo una jeshi kubwa, uchumi mkubwa, uko well off, umemsoma adui vizuri.
Eh.
Lianzishe.
Mm.
Sasa wewe unaingia kwenye vita, you are so weak, poor equipped,
Mhm.
undisciplined army, jeshi ambalo halina discipline.
Mm. Mm.
Ukipita kuna uchumi wote. Fimbo ya mbali haiui nyoka, wamekwambia Waswahili.
Eh. Mm.
Hatuwezi, ndio tunafahamu kuna uchungu, watu wanaumia na nini, lakini ukisema tunapiga tu magoti, utapiga magoti utakuchinjia hapo hapo.
Mm. Mm.
You must be prepared. Hasa kwa mfano Kongo hapo, Kongo wanasema vijana nyinyi mnasemaje? Hawaja kutoa.
Mm.
Lakini Kongo serikali ipo pale Kongo na ina nguvu kabisa na ni nchi kabisa, ila kuna wauni wacha wameingia. Kwa hiyo Kongo wana haki yao kuwatoa wauni.
Ndiyo.
Sasa nyinyi mmevurugana hapo, mmegawanyika. Hamas wana kijimbo chao huku, Palestina wako kule, Israel yuko hapa.
Mm.
Wameshindwa kuungana wao kwa wao. Huwezi kwenda Palestina mpaka kupitia Israel.
Eh.
Huwezi kwenda kupitia Israel. Wamejitenga huko pembeni baharini huko, wamejitenga huko pembeni huko. Mtegemea Irani awasaidie. Irani hawezi kukupa kila kitu.
Mm.
Anakupa ili muone mmalizane vizuri. Sasa wewe, haya mtu huyo hana huruma, kaua watoto na kwa sababu waliambiwa you have to leave this place.
Ehe. Mm.
This place is going to be denatured.
Eh.
People must leave this place. For their own being, leave the place.
Mm.
Leave the place. Na imeongea ni jeshi limeongea.
Ndiyo.
Mmeua watu 1400 already, you have killed them. Mmeteka wengine 2000. Mmeteka watu, mmeua watu 1400.
Eh.
Mmeteka wengine 200 na. Sawa?
Mhm.
Unafikiri hiyo nchi yenyewe tawaangalia tu hivi, wana hasira.
Mhm.
Wana uchungu. Leave the place, leave the place.
Eh.
Wakasema watu milioni 2 1.1 waondoke, waachie ardhi ya watu. Sio ya watu, ondokeni tu kwa usalama wenu, tunawasaka wauaji.
Eh.
You have been told, you just go wherever you go.
Mhm.
Sisi tunawasaka nani?
Wauaji.
Tunawasaka wauaji wetu Hamas, ambao wameona wao kuua ni sawa, basi na sisi tuwamalize.
Eh.
Sasa nyinyi wengine ondokeni. Hamas wamejificha hapo, wanataza misikitini, wamefika misikitini. Oh jamani, sasa nyie msiondoke, msikubali kuondoka.
Eh.
Lakini hapo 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 nyumbani kwa msikubali kuondoka. Mmeshaambiwa ili eneo, we are going to destroy this kind of area.
Mm.
You people have to go.
Aha.
Misikitini huko msiondoke, kaeni kwenye majumba yenu, msiondoke.
Mm. Mhm.
Raia asiondoke.
Mhm.
Haya, raia asiondoke. Haya, kipigo hicho,
Eh.
kipigo si hicho,
Ah.
watu wanakufa, watu wanakufa, pigo ni hicho, kwa sababu you have been informed, you just go, go.
Ah. Mm.
Unapigwa naanza, oh, wauaji hawa. Ndio ni wauaji, kwani hujui kama ni wauaji? They have been killing these people for many years.
Eh.
Hao ni wauaji ndio. Kwani wauaji wameweza kuelewa wauaji? Wamekuwa wauaji miaka mingi. In history, through ancient history.
Mhm. Mhm.
Huyo Mwisraeli katika historia imesema kwamba alipigana na Babylon, wakaishiwa nguvu, wakawekwa chini ya ulinzi miaka 70.
Eh. Mhm.
Sawa, wakaonewa huruma, wakarudi kwao.
Mm.
Huyo huyo alipigana na Persians, sawa, miaka mingi, wakaishiwa nguvu, wakawa chini ya ulinzi.
Mhm. Mm.
Huyo huyo amepigana na Warumi, sawa, 66 63 ya BC, sawa, wakawa chini ya ulinzi, wakarudi na Warumi tena.
Mm. Mm.
Huyo naye mzungumza amewahi kupigana na Chaldeans miaka 700 BCE.
Mm.
Huyo ni Myahudi, kako chini ya ulinzi. Akarudi na Warumi tena miaka ya 176 mpaka 400 AD, wamepigana sana, kako chini ya ulinzi. Huyo huyo kuja kupigana tena na Ottoman Empire, wakapigana kako chini ya ulinzi.
Mhm.
They are murderers killers,
Eh.
sio wauaji wa kawaida.
Aha.
Sasa unaweza kuwa leo kwani katika historia Biblia Mungu aliye kuwaruhusu wakifika Kanani waende kaue mpaka watoto.
Hapana. Eh.
Uweni mpaka watoto.
Ah.
Kuwa watoto wameanza kuwa leo.
Ah.
You know them, they are total killers.
Ah.
Wanapokuambia wewe ondoka, ondoka.
Mhm.
Wana spirit ya kuua. Kwamba wao ni bora kuliko watu wengine.
Mm. Mm.
Umeshaambiwa Myahudi mmoja ni sana na Myahudi mmoja sana wa Palestina ngapi? 20.
Mm.
Umeshaambiwa.
Mm.
Sasa unafahamu kabisa they value themselves. They are adding value on yourself. Wana add value kwamba wao wanasema kuliko wengine. Umeambia ondoka, unang'ang'ana hapo. Wanakuua, wizi anaua watu.
Mm.
Yaani alikuwa uaji zamani.
Nilikuwa naua.
Ameanza kuua jana.
Ah.
Wao hawana huruma. Kwani wao watu huruma wamepata leo?
Mm.
Wao watu ni wameanza leo jamani.
Mm.
Sasa wakikwambia ondoka. Kamanda wao wamesemaje? Kamanda wao yule nani yule? Nani yule? Kamanda wao wa Israel amesema hivi.
Mm.
Mwanzoni kabisa. Tunakwenda kuionyesha dunia.
Eh.
Niacheni kabisa, watu wana roho mbaya nyie.
Mm.
Mwakilembe anazungumza nini? Watu wana roho mbaya.
Mm.
Zungumza vitu gani? Tunakwenda kuionyesha dunia.
Mhm.
Sawa? Kwamba asije mtu mwingine tena akathubutu kuichezea Israeli.
Mm.
Wanafanya vile not giving lessons to Hamas.
Mm.
They are giving the lesson to the world so people can understand.
Mhm.
Unazungumzia Israel state, unazungumzia wauaji.
Mm.
Unazungumzia wauaji.
Mm.
Unazungumzia Israel, uzungumzii watu ambao ni wastaarabu.
Mhm.
Talk about the killers.
Mhm.
Talk about the destroyers.
Yeah.
People, evil people.
Mm.
Sasa wanafanya vile sio kwa sababu tu ya Hamas peke yake. Wanafanya vile ili watu
Mm.
wengine wajifunze.
Mhm.
Wajifunze.
Yeah.
Wewe kwa nini Urusi anampiga Ukraine, anampiga Ukraine kwamba kwa sababu gani?
Mm. Dunia imjue.
Waelewe vizuri.
Mm.
Somo liwaingia vizuri.
Mm.
People, watu siku hizi hawafikiri kuhusu mambo ya dini.
Eh.
Dini sikilia nyinyi wenyewe.
Aha.
Watu wanaangalia interest.
Kweli.
Wanaangalia interest for their people. Wanaangalia baadaye.
Mm.
Ili mmoja aishi lazima mmoja uawe.
Mhm.
Ili mmoja asimame mmoja uawe. Kama simba polini.
Mm.
Kuishi maisha ya soza swala mkononi mwa simba.
Mm.
Sawa? Sasa lazima mmoja ili survive, lazima mmoja aonewe.
Kweli.
Ili mmoja awe tajiri lazima awaibie maskini.
Mhm.
Huwezi kuwa tajiri pasipo, lazima ubuni mfumo.
Yeah.
Pia watu, mimi ni nani?
Mhm.
Mimi ni nani Mwakilembe?
Mm.
Nakupa the reality. Vita uhalisia vinataka nini?
Ndio.
Pigeni maombi, ingieni front. Wayahudi wao wanaomba.
Aha.
Wayahudi wao wanaomba, wanakwenda kuwaua Wapalestina wanaomba.
Eh.
Sasa kwani hujui Mwakilembe, hujui?
Ah, najua kabisa.
Kwani walikuwa waombi?
Mhm.
Kwani katika historia yenu nyie, japo tunafahamu sisi wenyewe ni simulizi, katika historia yenu kuna kipindi Joshua aliomba nini?
Mm. Aliomba jua lisimame kwa siku 3.
Aliomba nini Joshua? Ili afanyeje?
Awamalize adui. Mhm.
Kwani Samsoni alipewa nguvu ili afanyeje?
Awamalize Wafilisti.
Kwani viongozi wote wakina Suleiman hawa walikuwa wanaomba Mungu awape nguvu wakaua maadui zao.
Yeah.
That is the principle.
Mhm.
Hiyo ndio principle ambayo ipo.
Yeah.
You pray to kill
Mhm.
your enemy.
Yeah.
Sasa wewe na mtu anajiandaa na vifaa na mipango na kila kitu na uchumi na kila kitu, afu anamwambia Mungu, nimesimamia katika huu mzigo, nimetazama hizi silaha zangu zikanisaidie.
Mm. Mm.
Zikanisaidie.
Kabisa.
Sasa wewe umekaa huku unasema tu takbir, takbir, lakini wenzako wameshajipanga. Haya, huyo Mwirani yuko wapi?
Mhm.
Makilemba, je, tuna mao, naomba niishie kwanza hapo. Tutakumzungumzia Irani baadaye.
Mm.
Asante sana.
Sawa baba, nashukuru.
Haya.